Biashara yetu ya tumbaku tunapoifanya tunaweka mkataba kwamba baada ya soko kufanyika inatakiwa ndani ya siku 14 na zisizidi siku 14 wakulima wawe wamelipwa fedha. Huo ni mkataba kabisa baina ya kampuni, bodi ya tumbaku na vyama vya msingi kwa maana ya AMCOS. Changamoto ya ucheleweshaji wa malipo ya wakulima. Ziko kampuni zimeweza kutekeleza mkataba huo, wakinunua tumbaku ndani ya siku 5 mpaka 14 wanakuwa wamelipa. Ila yapo makampuni yamenunua tumbaku sasa ni zaidi ya mwezi mzima hayajaweza kuwalipa wakulima. Sasa mimi kama mwenyekiti wa jukwaa la ushirika mkoa wa Tabora, na ndio shughuli yangu kubwa kuzungumzia haki na maslahi ya wakulima kupitia vyama vyao vya msingi. Leo tarehe 23 kama nilivyosema, nataka nitoe maelekezo yafuatayo. Kuanzia siku ya leo natoa siku 7 makampuni yale ambayo hayajalipa wakulima wakati yalishachukua tumbaku zao yalipe mara moja. Nikizungumza hivyo leo tarehe 23, na maana mpaka kufika tarehe 30 Juni malipo yote ya tumbaku walizokwisha nunua yaweze kuwekwa kwenye akaunti za vyama. Kwa nini tunachukua hatua hii na kutoa deadline ya siku 7? Ni kwamba AMCOS zimefanya shughuli ya uzalishaji kupitia mikopo ya benki. Kadiri benki siku zinavyokwenda, benki wanachaji riba, na ile riba inaenda kuathiri mapato ya chama, lakini baadaye itapelekea wakulima kushindwa kulipana kule kwa sababu ya gharama za kuendelea kuwa na mkopo wakati sisi tulikwisha uza tumbaku. Sasa nini tutakifanya kama hawatalipa ndani ya hizo siku 7 tulizozitoa, yani mpaka tarehe 30? Jambo la kwanza, mimi kama mwenyekiti na kamati yangu ya jukwaa la ushirika mkoa tutakwenda kukutana na wanasheria tuweze kufungua kesi ya madai ya fidia ya ucheleweshaji wa malipo hayo. Tutawataka makampuni hayo kupitia mahakama zetu waweze kulipa fidia ya kuchelewesha malipo. Lakini jambo lingine ambalo nitaka niliseme ni kwamba bodi ya tumbaku ambao ndio inarejista hawa makampuni kuja kufanya biashara na sisi kule vijijini, niombe kwenye msimu tutakao kwenda wa 24/25 bodi ya tumbaku ifanye uhakiki kwa mambo yafuatayo. Moja, financial status ya kampuni husika. Kabla ya kuja kule tuone uwezo wa kampuni hiyo kifedha, kwani jambo hili limetusumbua msimu uliopita. Watu wamechukua tumbaku za watu wakaja kulipa baada ya miezi mitatu baadaye, kitu ambacho kimewaathiri wananchi wetu kiuchumi. Wananchi wetu wanategemea zao hilo la tumbaku, wakishapata fedha waweze kununua mazao ya chakula kwa ajili ya kujipanga na msimu unaokuja. Wanakuja kulipwa fedha kwa muda mrefu, wakati mahindi na vitu vingine vilishapanda bei. Kwa hiyo mkulima huyu amekuwa anashindwa kufanya shughuli za maendeleo, fedha nyingi zinakwenda kupambana na gharama za maisha, na ukiangalia changamoto kubwa ni hawa makampuni wanaonunua tumbaku na kushindwa kulipa kwa wakati. Kwa hiyo msimu huu hatutakubali, kama nilivyosema, ziko hatua tutazichukua za kisheria kuhakikisha wakulima wetu wanafidiwa. Lakini mbili, tutafanya kikao pia hata na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa amekuwa ni msaada mkubwa wa wakulima hawa, aweze kuingilia kati na kuchukua hatua mara moja kwa haya makampuni ambayo yamekuwa hawatendei haki watu wetu.